Karibu kwa mara nyingine, mtunzi na msimuliaji wa simulizi naye si mwingine ni John Donatus akishirikiana na Emma Graphics ambaye waweza kumpata kwa namba yake ya simu ya mkononi ya 06221813 mwisho 49. Wanakuletea simulizi mpya itwayo Nuru Iliyowaka. Tega sikio lako upate kufahamu maajabu aliyoyafanya Madam Lukweto ambaye simulizi hii imempatia jina la Mama Jemedari Lukweto. Ni vigumu kueleza, ila wacha nikueleze, kwa maana nimekuja kueleza na nisipokueleza hutonielewa. Ikumbukwe ni takriban miaka 5 alipokabidhiwa kijiti cha kusimamia shule itwayo Muyenzi yenye wanafunzi kwa shule ya awali na ile ya upili. Ujio wake ulikuwa kama taa ama nuru iliyowashwa ndani ya giza totoro, na wengine hawakuamini umbo lake na mwonekano wake. Usingezania kuwa aliyoyafanya angeweza kuyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Hongera sana Mama Jemedari Lukweto. Waliofika shuleni kwa huduma mbalimbali kutoka ofisini mwake, walipomuona akitokea ofisini kwake, walimuuliza kuwa wana shida ya kuonana na headmaster. Aliwaonesha sehemu ya kuketi ili wamsubirie mkuu wa shule, na baadaye walikutana kama mkuu. Hawakuamini, maana wengi walizani kuwa mkuu wa shule ni lazima uwe na umbo kubwa, lakini haikuwa hivyo kwa Mama Lukweto. Ni mkuu ambaye ameacha historia kubwa kwa wilaya ya Ngara, hasa kwa shule za serikali. Alifanya mengi sana, yakiwemo ya kufuta zero kwa matokeo ya kidato cha 4 zaidi ya miaka 3 mfululizo, huku akifanya vizuri kwa matokeo ya advance. Shule ilifanya vizuri kwa matokeo ya nje kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa hadi kanda. Watu wengi waliwaza hiyo Muyenzi iliyofuta zero kwa shule za serikali inapatikana wapi na shule hiyo ikoje? Wengi walitamani watoto wao wasome hapo na bado waliitwa private ya serikali. Hongera sana Jemedari, hongera sana walimu wa private ya serikali, hongereni sana Mr. Nsororo kwa kujitoa kwako kusimamia ofisi ya taaluma. Yapo mambo mengi aliyefanya akiwa hapa ambayo yanaweza yasisahaulike kwa wafanyakazi, viongozi, wanafunzi, hata jamii nzima ya Muyenzi na Ngara kwa ujumla. Yasikilize ili nawe utakapopata uteuzi ukapate kuyatumia ukafanana na Jemedari Lukweto. Namba 1, uongozi bora. Hapa utakuwa shahidi, kwa maana hakutumia nadharia moja ya utawala, alitumia nadharia mbalimbali kama vile ile ya Frederick Taylor, yani ile ya scientific management. Alitumia ile ya Henry Fayol, ile ya human relation, na alitumia ile ya Max Weber. Lakini usisahau alitumia staili au mitindo ya uongozi ikiwemo ile ya transformation, coaching, contingent na democracy. Na ndiyo maana kwa watu ilikuwa ni ngumu kumtambua. Alikuwa kiongozi wa aina gani? Hapa tunapaswa kujifunza kuwa unaweza kuwa kiongozi ukashindwa kusimamia taasisi au jimbo, wakati mwingine hata familia unayosimamia. Kumbuka, ukiwa kiongozi unayesimamia cheo, kwako itakuwa vigumu kufikia malengo ya taasisi. Namba 2, utawala. Kwa hapa alifanya kazi sana, maana hapa ndipo kuna uhai. Matumizi ya human resource au manpower aliweza kuyatumia vizuri, ikiwemo mgawanyo mzuri wa majukumu pasipo ubaguzi wala upendeleo. Alitumia muda mwingi kuwaza kuinua taaluma ya shule, hivyo akaweka mikakati mizuri ya kutengeneza mazingira rafiki hasa kwa wanafunzi kusoma. Hapa aliweka pipe kutokea kwenye tanki hadi jikoni, huku swala la kuni kwa wanafunzi likiwa ni historia. Toka kutua kwake toka 2019 Swala la chakula kwa wanafunzi liliboreshwa, huku wazabuni waliojaribu kutikisa kiberiti kwa kuleta chakula kibovu hakusita kuwafukuza na kuwafutia tenda. Wapishi nao walitumia taaluma yao vizuri kuonesha madikodiko katika swala zima la mapishi. Hawa utawaita maanko. Hongereni Anko Aviti, Anko Odas, pembeni yenu akiwepo Mama Gaspar. Namba 3, elimu ya watu ama kujamiana. Ni mkuu ambaye ukimkuta hayuko ofisini huwezi kubali kuwa ndiye mkuu. Kwa kuchangamana na walimu pamoja na watumishi wengine, kwake lilikuwa jambo la kawaida. Masuala ya kula, kunywa, kushiriki kazi za shule kama usimamizi, mapishi, kupamba wakati wa sherehe, yeye hakukaa kama malkia. Kweli alikuwa ni mtumishi kiongozi, hakuwa kiongozi mtumishi. Watumishi wakipata vyeo hawataki kuchangamana, kushiriki kula na kunywa na watumishi wasio na vyeo. Lakini tambua, leading subordinates need knowledge of socialization. Namba 4, umoja, ushirikishwaji na maridhiano, reconciliation. Moja ya jambo aliloliamini, kufanya kazi kama timu, kama njia moja ya kulinda kituo. Alikuwa lazi kutoa hata mshahara wake kuendesha kazi ndogo ndogo kama motisha, ili tu shule yake ipate matokeo. Ikumbukwe mwaka 2024 alinunua vitabu vya historia kwa kidato cha 6 kwa pesa yake mkononi. Aliamini maoni ya kila mmoja hapa yalidhihirishwa kwenye tathmini ya mitihani. Aliamini kufikia makubaliano na hatimaye kuchapa kazi, na ndiyo njia pekee ya kulinda usalama wa kituo. Namba 5, usimamizi na utekelezaji. Hapa kila mwenye macho ya nyama aliona ama naona usimamizi na utekelezaji aliyoufanya Jemedari Lukweto kushirikiana na kamati alizoziteua alipochukua kijiti hicho. Shule haikuwa na umeme, alisimamia kucha na kulivalia njuga zoezi la umeme, na sasa hadi vyooni unawaka. Alisimamia ujenzi wa takriban madarasa 16, choo kimoja, na sasa alikuwa anaelekea kumaliza mabweni mawili makubwa. Siku zote kiongozi huwa na dira, naweza sema huyu alikuwa ni taa. Aliweka kibao kilichoonyesha uwepo wa shule pasipo kusahau matenki ya maji na mashine za kutolea mitihani. Alisimamia miradi hiyo bila kutetereka na kuikamilisha bila dosari yoyote, maana serikali ilipitisha kaguzi 3 bila kubaini dosari yoyote. Na kupongeza sana Mama Jemedari. Bila shaka utendaji wako hauwezi kupingwa na mtu yeyote ambaye anapenda kusema ukweli. Kama atapinga, huyo nitamwita mnafiki. Namba 6, imani. Wahenga wanasema imani inaponya. Unaweza ukawa na imani usiyojua ni imani ya nini, lakini mama huyu yeye alikuwa na imani na jopo lake. Jopo lake lilifanya kazi kama kawaida pasipo kujali yupo ama hayupo. Yeye aliwaita vijana, muda mwingi alijivunia kufanya kazi na vijana. Kazi ilifanyika usiku, alfajiri, jioni, muda wa kazi, na hata zile siku za Jumamosi na Jumapili. Muda mwingi alisimama akisema, imani nilionayo juu yenu ni kubwa. Hata viongozi waliompa sifa kedekede aliwaambia kuwa hastahili sifa hizo, kwani wanaostahili ni wale wanaoingia kutafuta matokeo darasani, na hawa sio wengine bali walimu. Imani yake kubwa aliamini kuwa matokeo yanatafutwa darasani, na ndiyo maana mwanafunzi aliyeonyesha uzembe kwenye taaluma alimuita mzazi wake na kumkumbusha mkataba aliyousaini na mwanaye wakati anajiunga na shule. Namba 7, motisha.
Lilipokuja swala la motisha kwa wanafunzi wanaofanya vizuri, walimu waliofanya vizuri katika mitihani ya taifa na wale walioinua ufaulu kwa kidato cha pili, hakusita kuwapongeza. Hii pia ikumbukwe, bodi imewahi kuwapongeza watumishi wa Muyenzi kwa utendaji kazi kwa matokeo ya kidato cha sita 2024, huku Kachunkwa na jopo lake likitoa huduma safi ambayo ilionwa ni nzuri kwa kila mtumishi. Hii yote ilifanyika chini ya mkuu huyo na mwenyekiti wa bodi Mheshimiwa Jackson Kabanyege na timu yake. Big up sana Mama Jemedari Lukweto. Imana iguhezagire iguhe imigisha myishi. Binafsi na kuombea huko Mumwani Sekondari nako ukaoneshe zaidi ya hapa. Endelea kutumia staili na approach na theories of leadership na usisahau approach of planning. Mwisho na kukumbusha zile mbinu za kulinda mamlaka ama cheo, nazo endelea kuzikazia. Mimi na walimu wengine tunakutakia maisha mapya katika shule mpya, wilaya mpya, ndani ya mkoa mmoja, japo ni kama mfumo wetu umesambaratika baada ya kutolewa kiungo mkabaji, yani aucho au ngoma pale katikati. Sasa ni mfumo wa kushambulia, bali mfumo wa kulinda kile kilichopatikana ili kuusoma mchezo ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza kwa kocha huyu mpya kutoka Ufilipino, huku akitumia benchi la ufundi wa kocha aliyepita wa Brazili. E bwana, ulikuwa nami John Donatus, mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ya Nuru Iliyowaka. Karibu kwa wakati mwingine.